Nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillah, na kuna watu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wenye kwenda kununua upuuzi wa maneno, upuuzi wa mazungumzo. Ibn Abbas anasema aya hii imetelemka, wallahi hiya alghina. Anasema wallahi aya hii imekusudia nyimbo. Harusi inafungwa misikitini, lakini malasaf baada ya akdi nikah yanatokea mafisadi huko. Harusi inakwenda kwenye maholi, kwenye maholi yanafanyika mambo ya miziki kwa watoto wa Kiislamu, kwa nyumba za Kiislamu. Niambie billahi alaik, yupi mtume utakaa naye ikiwa wewe umefungisha ndoa msikitini, kisha unatarajia ukae na mtume peponi, kisha inakuja kuharibika ndoa yako kwa ufisadi wa miziki, pombe inaliwa mule, macho ya ikhtilati baina rijali wa nisa. Ipi hijabu atavaa binti wa Kiislamu? Kisha kwenye maharusi wanapita wanakashfiwa, mke wa fulani, dada wa fulani. Tumeharibu kukaa maia ya mtume, kukaa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tumetawaliwa na wanawake. Marijali wa kweli, marijali wa kweli hawawezi harusi zao na bahati waliobahatika ya kukaa karibu na mtume, kisha yeje haribiwe na wanawake. Huwezi kuwapata warijali wa namna hii aliowataja Allah, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Huwezi kuwapata marijali aliowataja Allah, arrijalu qawwamuna ala nisa, kisha maamuzi ya harusi zao zikapangiwa na wake zao. Muislamu hakukalifishwa, hakulazimishwa akae na mwanamke mchafu kiasi hiki ambaye hakubali maadili ya Uislamu. Ndio maana tunaomba dua hazikubaliwi. Tutahadhari na nyimbo katika majumba yetu. Tumebaki muda mfupi sana, kalamhi albasar, kama kufu.